Naam, bwana, baada ya maneno kuwa mengi kwa muda mrefu sana, ni kwamba hatimaye watu leo wamezibwa midomo, lakini kama unavyoelewa bwana, wabongo hawaishiwi la kuzungumza, so still wameendelea kuongea. Hapa tunamzungumzia mwanamuziki Juma JUX. JUX bwana na mpenzi wake ambaye ni mkewe kwa sasa hivi, mkewe halali kabisa Priscilla Mkambala wameamua kureveal, kuonyesha wazi kwamba yeye na mkewe wana expect kupata mtoto, na tuna habari nyingi sana za ndani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwanza kabisa Juma Lokole bwana amesema kwamba hiyo issue ya wao kuweka wazi kwamba wana expect kupata mtoto sio kitu kipya, ni kitu ambacho tayari watu walikuwa wameshajua. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Juma Lokole alishawahi kuzungumza pale Mashamshamu wa Wasafi FM kwamba yeye amepata habari za ndani ni muda kidogo kama miezi 2 hivi nyuma. Juma Lokole alizungumzia hilo swala akasema kwamba JUX na mkewe Priscilla wana expect kupata mtoto, yani kwamba Priscilla ana ujauzito. Na Juma Lokole bwana akaongezea akasema kwamba ujauzito huu umepatikana kwa mbinu wanaita kuna hii issue artificial, yani sio kwamba sio natural way, yani kwamba huyu JUX amempatia ujauzito Priscilla kwa mfumo wa kwenda kumpandikiza. Umeona bwana yani mbegu zimechukuliwa kwa JUX zikaenda kuwekwa kwa PRISSY. So hivyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole alichokuwa amekizungumza. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi hapa na ripoti the way ambavyo Juma alivyosema. Lakini habari ya JUX habari ya Priscilla kuwa mjamzito ni habari ambayo kiukweli imepokelewa vizuri. Watu wengi sana wamekuwa excited, watu wengi sana wamefurahi, people are happy bwana kuhusiana na hii issue. Kwa muda so bwana JUX huyu dada kamkuta na mimba sio ya kwake hiyo, kuna mtu ameandika hivyo. Mambo hayo. Lakini kitu ambacho tunafahamu ni kwamba Priscilla alishawahi kuweka wazi kwamba yeye alikuwa ni bikra na JUX ndo mwanaume wake wa kwanza. Umeona bwana, na huyo ndiye aliyempatia ujauzito. Lakini wabongo wameshakuja kuzungumza ya kwao. Kama unavyoelewa Watanzania wana matatizo. Tanzanian people have problems. Umeona bwana, kwa hiyo wamekuja kuzungumza vitu ambavyo kiukweli ni vya kusikitisha. Peji nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli imependeza sana JUX hatimaye baada ya watu kumsema kwamba hazai, tumeshuhudia sasa amempa ujauzito PRISSY. Unajua, maana tunakumbuka kwamba JUX kipindi kile ambacho alivyokuwa yupo katika mahusiano na Vanessa, walivyokuja kuachana tu, Vanessa alivyopata mwanaume mwingine haraka haraka Vanessa akazaa watoto. Umeona eh? Kitendo ambacho kikafanya watu wakaanza kumjaji JUX kwamba imekuwaje bwana mwenetu, umekuwa na Vanessa kwa muda mrefu hivi lakini hajapata ujauzito, lakini Vanessa ulivyoachana naye tu ameenda kwa Marekani Rotimi amemzalisha dabo dabo. JUX una shida gani? Watu wakaanza kumjia juu JUX. Lakini pia kuna maneno pia tukaona tena JUX akawa tena na mwanamke mwingine na yeye pia hakupata ujauzito. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje JUX anafeli wapi? Ni kijana ambaye amejipata, yuko na fedha, kijana mdogo, watoto wa kike kibao, ana umaarufu, anaweza kupata msichana wa aina yoyote yule anayetaka yeye. Watu walikuwa wanajaji kwamba kwa nini hajapata mtoto, tofauti na vijana wenzio kina Diamond wana watoto watano sijui wanne na wengine hatuwajui kama mwenyewe anavyosema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini jambo la JUX kumpatia ujauzito Priscilla limeleta mjadala mwingine. Watu wengi sana wamekuwa excited. Rafiki wa PRISSY anaitwa Diana Eneje amekuja amecomment, ameandika kwamba putting my auntie shoes, yani kwamba anajiandaa sasa kuwa shangazi. Lakini pia Phina msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania na yeye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba congratulations guys. Huyu hapa mwingine ni Official Bandit amesema kwamba where is JUX? Kuna mtu mwingine hapa. So page ni watu wengi kiukweli wamekuja kucomment na kuwapa pongezi hawa wa kina JUX na Priscilla kwa kutarajia kupata mtoto anytime soon kuanzia sasa hivi. Na mwingine ni huyu hapa, si mwingine bali ni Niffer. Niffer naye pia amekuja hapa ameandika kwamba bwana, nawaombea wote mnaoshiriki tendo usiku huu, mbegu zenu ziwe watoto usiku huu, amen. Juma JUX, Misingi PRISSY Stiz ameandika hivyo. Umeona bwana, huyo ni Niffer. Haya, kwa muda kwamba bwana Karini pia tunataka tumuone akiwapongeza kwa wewe kupata ujauzito. Wanataka ex wa JUX naye pia aone akimpongeza JUX kutarajia kupata mtoto.
Haya bwana, lakini pia hapa Wasafi nao pia wamepost, wameandika kwamba bwana, kupitia kurasa wa Instagram wa star wa Bongo Flava Juma Jux amethibitisha kuwa yeye na mkewe wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Hongera sana kwake Juma Jux. Umeona bwana eh? Haya, lakini pia wameshaanza kufanya challenges katika kurasa zao za mitandaoni huko wameshaanza kufanya challenges, Priscilla akiwa na tumbo lake liko nje, Jux naye pia akiwa yuko na Priscilla wakiwa wana dance na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo vijana sasa hivi wanaenjoy maisha yao wakiwa wako na wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Lakini pia Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amekuja amesema kwamba bwana, ujauzito wa Priscilla Ojo ni wa kupandikiza. Juma bado ameshikilia pale pale kwamba ujauzito wa Priscilla ni wa kupandikiza, yani sio natural way kwa kufanya tendo la ndoa, hapana. Ni kwamba mbegu zimechukuliwa kwa Jux zimewekwa kwa Priscilla, Priscilla amepata ujauzito. Kwa hiyo hatujajua kwamba sababu ni nini, lakini kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kwamba sababu ya kufanya hivyo ni kwamba Jux alikuwa ametarget siku yake ya kuzaliwa ndiyo mtoto wake azaliwe, unaelewa, yani ashare siku ya kuzaliwa na mwanaye. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, so it is what it is. Hiyo ni habari mpya kabisa ambayo sasa hivi ina trend, lakini pia Juma Lokole bwana, kama unavyoelewa, hapitwi na jambo, amekuja na habari mpya kuhusiana na ujauzito huo wa PRISY kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, amesema kwamba bwana, mtoto ni wa kiume. Kwa mujibu wa Jux, kwa mujibu wa Juma Lokole amedai kwamba mtoto au mimba ya PRISY ni ya mtoto wa kiume. Sasa amejuaje? We are not sure, lakini Juma ameshakuja kutoa hiyo taarifa kwamba mimba ya mtoto wa Jux ni wa kiume. Kwa hiyo Jux na Priscilla wana expect kupata mtoto wa kiume, yani a son. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanasubiri, lakini pia kuhusiana na hiyo habari ambayo Jux ameitoa bwana, kuhusiana na hiyo habari ambayo Juma Lokole ameitoa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kwa mtu sababu bwana, ila Juma jamani, haya majina sijui mmeyatoa, mna matatizo kweli kweli. Wewe umejuaje kwamba mtoto ni wa kiume? Kwa mtu anasema kwamba bwana Lokole una vituko. Kwa mtu anasema bwana, mbona aliandika mwenyewe kuwa ni prince? Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo inavyosemekana, kumbe wenyewe pia walishadokeza, wameshajua jinsia ya mtoto wao kwamba ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo basi inasemekana kwamba katika posti zao huko Snapchat walishawahi kudokeza kwamba ni a prince, which means kwamba a prince ni mtoto wa kiume, hakunaga prince wa kike, huyu ni prince, kwa hiyo ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndo maana Juma Lokole naye pia amekuja kuvujisha hiyo siri kwamba mtoto wa PRISY na Jux ambaye mtoto wa Jux na PRISY ambaye sasa hivi PRISY ni mjamzito ana mimba ya mtoto wa kiume. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.